Naam baby.
Baby, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie tu mama yangu, sijali.
Baby, unajua mdogo wako ananisumbua sana.
Kivipi labda?
Mdogo wako ananisumbua, ananitaka.
Maya?
Ndiyo Maya.
Hapana, hawezi kufanya kitu kama hicho. Namwamini sana Maya mdogo wangu.
Wallahi baby, nakuapia kwa Mungu, mdogo wako ananisumbua sana. Na ndio maana nimefikia hatua nimeamua tu nikwambie.
Kwa hiyo ina maana kila nikitoka hapa nyumbani ndo anafanyaga kazi kama hiyo? Au ndo natafuta njia ya namna gani tumtoe hapa nyumbani?
Hapana, kwamba bibi unahisi mimi namchukia Maya kiasi hiko? Mimi siwezi kumfanyia kama hivyo, lakini kwa sababu vitu anavyonifanyia vimenichosha, ndio maana nimekwambia ili nawe ukae ukijua.
Unajua Maya mimi namwamini sana. Ndio maana nikiondoka kwenda kazini namwachaga hapa nyumbani. Kwa hiyo najua hawezi kufanya kitu kama hicho.
Fanya uchunguzi afu utakuja kujua.
Sawa, ngoja nifanye mchakato. Nitafanya upelelezi wangu mimi ninavyojua. Sawa?
Sawa baby, lakini lisemwalo lipo. Kama halipo linakuja.
Haya, haina shida.
Aibu yangu, aibu yangu, aibu yangu, oh. Aibu yangu, aibu yangu, aibu, oh. Aibu yangu, aibu yangu, aibu yangu mie. Aibu yangu, aibu yangu, aibu yangu jamani. Aibu eh. Aibu yangu mimi, aibu oh, oh. Aibu yangu mie, aibu yangu, aibu yangu, aibu yangu mimi, aibu yangu na
Shem shem.
Shemshem nini? Acha ujinga wewe. Mbona hujitambui lakini?
Sikiliza Shem basi, acha kupaniki. Sasa unachopaniki ni nini shemeji yangu? Kwani kibaya kipi nilichofanya hapa?
Unaona nayo unayofanya ni mazuri.
Ah, Shem, sikiliza, unajua mpaka hapo wewe ni mtu mzima, si ndio? Unaelewa nini ambacho nafanya? Hmm? Wewe ni mrembo. Alafu mambo mengine mbona tunataka kunufaisha watu yasiyowahusu? Eh? Mimi wanakuelewa Shem, nakupenda, serious. Mimi nitafanya kila lililo chini ya uwezo kwa ajili yako Shem. Mbona kwa hivyo? Alafu kingine ndio mpo kwenye hatua ya uchumba. Eh, una 50 kwa 50 kuja kuwa shemeji yangu wewe.
Angekopa kakako ungefanya huo ujinga.
Unajua mahusiano yanakuwa ni jambo la watu wawili. Hmm?
Acha ujinga.
Sawa, naomba nisikilize basi, naomba nisikilize. Utanielewa. Sawa, mapenzi si ya watu wawili. Hmm?
Hivi unataka unatakiwa uniheshimu mimi kama ambavyo unamheshimu kakako. Huo ujinga unaofanya siupendi.
Sio kwamba nakuhitaji pengine wachane na bro na nini, hapana. Na mimi nitaplay part yangu. Sawa? Wewe ni mzuri Shem. Alafu nirudie tena kuambia, yani wewe bado na 50 kwa 50 kwa shemeji yangu, hamjaoana. Ukipiga chini mimi sindamiliki.
Hivi unajisikiliza unachokiongea? Sasa ninachokitaka kutoka kwako ni huo upumbavu wako siutaki. Na kama ukiendelea kunisumbua, kakako atajua yote unayoyafanya akiwa hayupo.
Hapana.
Sio Hashem tena, usinizoee. Sipendi huo ujinga. Sipendi tena, ukome. Na nitamwambia kakako.
Sasa Shem. Sikiliza.
Usilete ujinga, sio sikiliza.
Sikiliza, nisikilize.
Mtoto gani una adabu wewe?
Nisikilize.
mnisameni aibu oh. Najua nilikosea kweli, aibu ah. Nilitamani vya watu mie, aibu. Niliyakimbilia mapenzi, leo naona aibu. Niliyefanya mabaya, leo naiona aibu. Aibu yangu mie, naomba nisamehe.
Nimekuita hapa kwa swala moja. Shemeji yako aliniambia kitu hapa. Waga nikiondoka kwenda kazini unamsumbua. Mara unamshika kiuno, mara unamtongoza. Kwa hiyo sijajua kwamba hizo tabia zimeanza lini humu ndani.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Bro, unajua jinsi gani nakuheshimu, si ndio?
Najua hilo.
Unajua kabisa fika wewe ni kakaangu. Nimekosa wanawake blaza, yani mpaka nikamtaka kimapenzi mke wako. Nimekosa wanawake wa kutongoza mtaani mpaka nimtake mke wako, yani shemeji yangu mimi nimtake kimapenzi. Au bro, kuna jingine mimi sijui.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Endapo kama una mpango wa kufanya hilo swala, naomba uachane nalo kuanzia sasa na kuendelea. Naomba uachane nalo kabisa. Tambua fika kwamba huyu ni shemeji yako. Kwa hiyo sihitaji mambo ya kuingiliana tena kivingine. No, sipendi, sipendi, sipendi.
Blaza, unajua kwenye maisha kinacholetaga ugomvi ni mambo haya, pesa au mwanamke, si ndio?
Naam. Mawili.
Na siku zote wanawake ni akina Delila, sawa? Ila kama umempa nafasi mke wako, mimi uje unione mbaya, mimi hapa kwako nitaondoka. Ila nataka nikuhakikishie kwamba mimi siwezi nikamtaka kimapenzi mke wako. Hata siku hii, hata siku moja siwezi nikamtaka kimapenzi.
Unajua mdogo
Na hii issue kwa nini asingesema tukiwa wote?
Kama una mpango wa labda kumtongoza au una mpango wa kufanya chochote kile juu yangu mimi, naomba uachane nalo.
Bro, nyewe mtakuwa na mambo yenu tu ya chumbani huko ambayo mimi sielewi. Mimi siwezi kufanya huo upumbavu bana kumtaka kimapenzi. Nyewe kama mnitaki hapa kwenu sema niondoke niende hata kijijini huko nikalime tumbaku. So kukaa au sababu unaniona sina issue za kufanya na kaa tu hapa nyumbani mshaanza kuleta figisu. Kwa hiyo mke wako umempa nafasi kwamba sioni wanawake wengine mpaka nikamtaka kimapenzi wewe mwanamke wako. Wewe kama hutaki nikae hapa kwako sema bana. Alishindwa nini jana mimi au jana kipindi anakuja kuleta malalamiko? Si angetumia hekima kwa fulani fulani hivyo mume wangu ni hivi na hivi. Hii issue unaiona ina ukweli ndani yake. Ah.
Nimekusikiliza na nimekuelewa. Naomba uende ndani uendelee na shughuli zako.
Aibu yangu, aibu yangu mimi, aibu yangu naiona leo. Mnisameni aibu, najua nilikosea kweli, aibu. Ah, nilitamani vya watu mie, aibu. Niliyakimbilia mapenzi leo naona aibu. Niliyefanya mabaya leo naiona aibu. Aibu yangu mie, naomba nisameni. Nilidharau mengi kweli, tamaa, majivuno.
Kwa hiyo ndio mnachokifanya hapo eti? Mara ngapi nimekuuliza kuhusu haya mambo mnayofanya hapa nyumbani, alafu nakaa kunibishia?
Hapana baza, nimepitiwa baza.
Juzi si nimekuuliza kuhusu shemeji yako hapo, ukaa unanibishia.
Lakini baby mimi nilishakwambia, lakini ukaniona kama mimi ni muongo. Haya, siku za mwizi ni 40, leo zimefika. Umeona mwenyewe kwa macho yako mdogo wako anachokifanya.
Basi naomba unisikilize hili. Naomba uchukue kile kilicho chako, ondoka hapa kwangu, sikutaki. Ondoka hapa kwangu, iwe mwanzo na mwisho.
Hapana braza, usinifanyie hivyo, nakuomba, nakuomba.
Naomba uachane na mimi. Chukua kile kilicho chako, ondoka kwangu, sikutaki.
Usifikie huko kaka, hapana. Sikuwa na maana hiyo. Samehe kaka, hapana. Nakuomba hapana kaka, usinifanyie hivyo, usinifanyie. Sikuwa na maana hiyo kaka. Kweli nakuomba kaka. Braza, nitaenda wapi braza?
Najua nilikosea kweli, aibu. Ah, nilitamani vya watu mie, aibu. Niliyakimbilia mapenzi leo naona aibu. Niliyefanya mabaya leo naiona aibu. Aibu yangu mie, naomba nisameni. Nilidharau mengi kweli, tamaa.